Letu linafunguliwa tarehe 21 hadi tarehe 25 mwezi Julai. Litakuwa hapo mjini Zanzibar na kitovu chake kitakuwa katika sehemu inaitwa Ngome Kongwe. Pale ndio kitovu cha tamasha na kitovu cha mji wetu wa Zanzibar. Yatakayotokea baada ya hapo yatakuwa ni mambo mengi sana. Kwa hiyo nitataja kidogo programu ambazo zitakuwa ni muhimu katika tamasha, na kama unataka kuzifuatilia uzifuatilie kwa mkazo sana. Kwanza, filamu zitaonyeshwa filamu zisizopungua 70. Filamu hizo ni pamoja na filamu ambazo zimechaguliwa kwa mashindano na zile filamu ambazo zimechaguliwa kwa sababu ya kuonyeshwa tu kwa wananchi. Tumepata filamu nyingi sana mwaka huu. Tulipata filamu za mashindano 247, lakini filamu 65 tu ambazo zimechaguliwa kwa mashindano. Kwa hiyo kutakuwa na filamu za maonyesho na filamu zinazoshindanishwa. Hizo zitaonyeshwa katika venues 12. Kutakuwa na sehemu za kuonyeshea 12. There will be 12 venues where all these films will be screened. There will be 2 screening venues in the Ngome Kongwe. There will be 5 venues in Marumaru. There will be other 5 venues around the Zanzibar city. No, Zanzibar Island. We shall be showing, we'll be screening films in Nungwi, films in Paje, then also in Makunduchi, and then in Pemba, we shall also go to Pujini. So there'll be quite a number of screening venues around the island. And then, of course, we expect, due to our relationship with the EU, the films will partner the EU festival when it comes to touring Tanzania mainland in September, October of this year. So the films will be available to be seen to audiences, at least not less than 200 and 250,000 people around the period of the festival. We usually get at least about 45,000 people visiting the festival during the festival itself. And this year there probably be many more people because we are opening on the Eid day. And of course, you all know what the Eid means. And in Zanzibar, in Tanzania mainland, it's only 2 days for Eid, but we always have 4 days in Zanzibar. So technically, ZIFF is Eid el-Hajj to Zanzibar, la kike. Lakini mbele ya zaidi ya hivyo tutakuwa na mashindano ya filamu. Kwa hiyo kutakuwa na tunasema tuzo kadhaa. Ukiacha tu kwamba kutakuwa na tuzo 6 muhimu. Tuzo ya filamu kubwa ambayo ni nzuri, filamu ndogo nzuri, filamu ya documentary nzuri, best tunasema. Kutakuwa na filamu ya Afrika Mashariki na vile vile kutakuwa na filamu za mwigizaji bora mwanamke na mwigizaji bora mwanamume. Lakini zaidi ya hivyo, we are also going to have a competition called for the Sembene Ousmane Award. The Sembene Ousmane Award is actually a competition putting into competition 18 African filmmakers, or maybe to be less because there's a person who actually has 2 films in that competition. He has done beautifully well. So we have actually only 17 contenders to the award. 18 films will contend for the Sembene Ousmane Award, which is actually 3 awards, and they're all equal. The German Development Partners, GIZ, have offered to give 3,000 euro to the winning filmmaker of a short film made by an African in Africa or outside Africa, but it has to be by a national, a resident of an African state. Those 3 films will those winners will later also be required to make another film that will be presented in the following festival next year. So in that way, what we are trying to do is open up not only the side of the production, but also lead on to distribution. A festival is probably the premier place of distribution for any filmmaker. When you see your film being screened in a festival, you know that you have actually started to get your wares out into the public. So we consider ourselves as the principal distribution point for any filmmaker. And a festival, a worthy festival, always gives the opportunity to locals, to nationals, to internationals to screen their films so that they can start to have An audience watching and understanding and experiencing the expressions that a filmmaker has.
Pamoja na mtayarishaji wa filamu. Na filamu yangu ya mwaka huu inaitwa Binti, ambayo ndio itafungua tamasha la ZIFF mwaka huu. Kwa kwanza ningependa sana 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 kuwashukuru waandaaji wa ZIFF kwa kutupa hiyo heshima. Ni heshima kubwa sana kufungua hili tamasha, na kusema la ukweli kwangu mimi ni kama homecoming, kwa sababu nilikuwa najua miaka mingi sana kwamba ningependa kuwa director wa filamu toka nikiwa mdogo, lakini nilikuwa sijui ninataka kuwa director wa aina gani mpaka pale nilipoangalia filamu ya Lumumba ambayo ilicheza ZIFF mwaka 2000, na ilikuwa inahusu maisha ya Patrice Lumumba. Of course kama Mwafrika yoyote tunamfahamu Patrice Lumumba ni nani, lakini ile story, ile filamu ilitengenezwa na director ambaye anaitwa Raoul Peck, na yale maisha ya Lumumba na kifo cha Lumumba, ile story ilihadithiwa kwa upande wetu sisi wa Afrika. So ile ilinigusa sana, na hapo hapo nikajua kwamba nataka not only kuwa director wa filamu, lakini director wa filamu za Kiafrika. Sina mpango wa kwenda Hollywood wala Bollywood wala popote, nataka kutengeneza filamu za hapa hapa nyumbani. So yani nashukuru sana, na this is a very very big dream come true. Kwa hiyo asanteni.